Naitwa Whozu Chibaba, hitmaker wa ngoma kama Huendi Mbinguni na zinginezo kibao. Unajua kwamba Whozu yuko kwenye mahusiano na bibi anaitwa Wema kutoka nyumbani Tanzania Bongo. Ni moja ya kapu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kinoma na wanapendana. By the way, 2 days zilikuwa zimepita, ilikuwa ni birthday ya kwake Whozu. Tuliona pia Wema anaweza kutokea pale na alizungumza kidogo mambo ambayo of course kila siku amekuwa akiyazungumza. Swala kubwa ni kudai mtoto bana, yeye haitamani kabisa. Swala linakuwa linaitwa ndoa. Huyu hapo Whozu naye akafunguka kwa upande wake kwamba siku moja atakuja kupata mtoto na Wema Sepetu. Huyu hapo Whozu akitusanua Uspapen.
Naamini nakuja kuwa na mtoto na wewe. Mimi siko tayari kumpoteza, na yeye naamini pia kumpoteza kwenye maisha yangu.
Samahani, rudia hapo, hauko tayari
Nikigombana naye najua mimi ninavyokuwa naumia, wewe hujui. Kuna kitu kinachoma kwenye mapenzi, kuna kitu kinauma.
Umekomaa kaka.
No, na
Inabidi tukupe ubalozi. Kikao cha mwisho, kikao cha wanaume, inabidi tukupe ubalozi kaka.
Hayo ndo mapenzi kaka, nipo kwenye dimbwi si amini.
Whozu Chibaba anafungua kwamba yuko tayari bana kuishi na Wema, yuko tayari kabisa kumpoteza kwa namna moja au nyingine. Bwana, mapenzi yamefikia huku, mapenzi yamefikia pabaya kinoma. So bana, wabongo wamekuja kwenye comment wakasema issue inakuaje, mbona kama akakuzidi miaka 6 hivi, natoka na shangazi kabisa huyo. Jambo ambalo bana Wema Sepetu amelithibitisha yeye mwenyewe kwamba amemzidi Whozu miaka 6 kwa sababu yeye amezaliwa 90, then Chibaba amezaliwa mwaka 1999. Sasa unaweza kuona ni gap gani? Je, tuambie kwenye sehemu ya comment, wewe unatoka na mpenzi wa aina gani? Umemzidi miaka au kakuzidi? Na kipi kinafaa kuzidi au mzidi?